Ya Mayele umeiona, amehuzunika sana kukosa kiatu. Umeona reaction yake, amesikitika, yani hajapenda, yani wachezaji wenzake wanampa pole, wanampa pole. Imekuwa mbaya sana.
Kwenye hilo Liveti lazima tukili na kuzungumza. Tunaleta wachezaji ambao ni very very professional. Ni lazima muda mwingine waweze kukaa kwenye misingi ile ile ya kwamba wao wanatoka nje, wanapotoka nje wanakuja kuleta kitu bora ndani ya nchi yetu. Ndio maana ukiangalia lenki ya mishahara, salary wanazopata wao ni tofauti kabisa na wachezaji wa ndani mishahara wanaolipwa. Wewe unafahamu tuko na kina Msonjo hapa. Tuko na kina Mandanda hapa, namna mishahara yao ambao wanalipwa tofauti kabisa na kina Shabani Jumaa ambao wanatoka huko. Leo baada ya mechi kumalizika, kuna baadhi ya kamera zimemfuata kujaribu kumuuliza labda mawili matatu juu ya kukosa hii nafasi ya kuchukua uchezaji bora na ufungaji bora, lakini kwanza hakuwa tayari kuzungumza, lakini hata alipozungumza baadhi ya maneno yake aliyozungumza kidogo hayajawa mazuri sana, ni kwa sababu labda ya panic. Lakini unapokuwa mchezaji amezungumza timu leo haijampa ushirikiano wa kumpa nafasi aweze kufunga.
Amesema nini?
Yaani kwa mara ya kwanza anamaliza msimu anaanza kuilaumu Yanga leo, wakati wamejitahidi wamempa mpira ya kutosha tu, utulivu.
Fiston amesema kwamba shida ya kutofunga leo ni kwa sababu timu.
Timu leo haijampa ushirikiano kwa kumpatia nafasi afunge timu ya Yanga. Sasa sijajua alikuwa anamaanisha nini, lakini labda wamekaa,
Kwani ilikuwa lazima Fiston Mayele ngoja, ilikuwa lazima Fiston Mayele awe mfungaji bora?
huenda wamekaa kwenye technical bench na timu wakaambiwa leo hakikisheni mna,
No, ilikuwa bado wakati wanaendelea kushangilia, yeye amekaa pembeni. Hakukuwa.
nasemea before match, labda walienda wameambizana kwamba leo kwenye mechi hakikisheni jameni, mipira mingi mnampa huyu mtu. Kwa nini leo analalamikia nafasi chache alizopewa na wenzie?